Wagalatia 2:20 anasema hivi, I have been crucified with Christ and I no longer live, but Christ lives in me. The life I now live in the body, I live by faith in the Son of God who loved me and gave himself for me. Nisome kwa Kiswahili. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilio nao sasa katika mwili huu ambao unauona katika mwili. So kuna uhai katika damu, kuna uhai katika nafsi, alafu kuna uhai katika roho. Sasa anasema hivi, huyo mnayemuona sasa, maana yake huu mwili huu unaouona sasa hivi, anazungumza hapa, anasema hivi, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini hai, wala si mimi tena, bali ni Kristo ndani yangu. Alafu anasema hivi, uhai nilio nao sasa, uhai nilio nao sasa. Sasa huo uhai katika mwili anazungumzia uhai gani? Katika nini? Katika damu. Damu si ndio mwili? Uhai nilionao katika mwili ninao katika imani. Maana yake nini? Uzima huu huu unaouona ndani yangu, uzima huu huu. Mimi ukiniuliza Dennis hapo ulipo nasikia kichwa kinauma? Hapana. Miguu? Hapana. Tumbo? Hapana. Macho kipofu? Naona. Masikio nasikia. So uhai nilionao katika mwili ambao unauona na uwezo wa kutembea hivi, napiga movement, nabeba mizigo, naongea. Huo uhai pia ninao katika nini? Katika imani. Maana yake nilivyo hivi hivi unavyoniona hivi nimekamilika, na napaswa pia kuwa hivi niliyekamilika katika roho, ndo katika imani sasa huko. Si ndio? Kuna namna tumbo litasikia njaa, litahitaji kula. The same katika roho, utu wako wa ndani, kuna muda unahitaji nini? Kula neno la Mungu. So kama huu mwili nikiunyima chakula nadhoofika. Wewe katika roho tena ukikosa neno la Mungu unafanyaje? Unadhoofika, si ndio? Ukinifumba macho na mimi ukaniambia tembea, naweza nikafika salama kweli? Siwezi. Rohoni pia hivyo hivyo, uhai katika roho, katika imani. Ukifungwa macho ya roho huoni, huwezi kupenya kwa sababu umezuiwa, huoni, si ndio? Nisiposikia taarifa fulani nitakuwa nyuma ya muda. Sijui nani ni rais wa leo, sijui nini kinaendelea. Kwa nakuwa nyuma ya muda kwa sababu sina ninachosikia. Sisikii mabadiliko yanayoendelea. Ukiniuliza huu ni mwaka gani? Sijui kwa sababu sijasikia, sijaona. So nakuwa nyuma ya muda. Rohoni pia usipokuwa na uwezo wa kusikia sauti ya Mungu, usipokuwa na uwezo wa kuona, unakuwa nyuma ya muda pia. Maendeleo yanakuwa ni sio sehemu yako kwa sababu uko nyuma ya muda, hujui kinachoendelea. Sio kama ile andiko umelielewa? Uhai nilio nao sasa katika mwili ninao pia katika imani. Najuaje kama Kristo halisi yuko ndani yangu? Nitajuaje sasa? Pengine nimeokoka lakini sijijui. Kuna watu wanaamini kuokoka ni kwenda kanisani Jumapili, wakishatoka ibada ni watu wa kawaida. Ndio maana kuna watu wananitafuta, "Prophet, naomba uniombee." Unamwambia umeokoka, anakuambia nenda kanisani. No, umeokoka. Neno umeokoka anamaanisha Kristo halisi yuko ndani yako. Kama Kristo halisi yuko ndani yako, sihitaji kukuombea kwa sababu najua niliye naye mimi yuko wapi. Kwa hiyo ninachokifanya nakupa nini tu? Maelekezo kwamba kwenye hili fanya hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kama tusipojua haya ninayokueleza sasa, tutakuwa watumwa kwa muda mrefu, walokole wenye miaka mingi, lakini hatuna mabadiliko yoyote yale ambayo dunia inatutazama na kujifunza kwetu. Yesu anapokuja ndani ya mtu, Yesu anapokuja ndani ya mtu, maisha yake hayawezi kuwa ya kawaida au kuwa yale yale. When Jesus comes in a man, he will never let your life remain the same. Hata ruhusu maisha yako ya kawaida. Hii ni point ya msingi. Yesu akiingia ndani ya mtu hawezi kuacha maisha yake akabaki yale yale. Hii sahau, haiwezi kutokea milele. Hakuna mtu aliyempokea Yesu na maisha yake kawa yale yale. Ukiona umempokea Yesu maisha yako ni yale yale, huyo sio Yesu. Yaani kama eti umempokea Yesu alafu eti Jesus has entered inside of you, then you have the same life as you used to have. That's not Jesus. Huyo sio Yesu mzee. Ni Yesu gani unampokea afu eti maisha yako yanakuwa yale yale? Haiwezekani. Brother, Petro unamjua? Alikuwa nani? Mvuvi. Petro alikuwa mvuvi, mtu wa kawaida. Baada ya kukutana na Yesu, Petro baadaye anaambiwa mtu amekufa. Mtu ambaye alikuwa ni mvuvi, hajasoma, hana degree, hana masters yoyote, anaambiwa Tabitha amekufa. Jamaa anasema twendeni. Anafika nyumbani, eti hasemi nina degree ya kufufua. Anajua kuna kitu anacho huko ndani. Anasema Tabitha inuka. Mtu anainuka.
Mzee, hii kitu ameipata kwenye chuo kikuu cha Dar es Salaam? No, Yesu ameingia ndani yake. So hii kuambia Yesu akiingia ndani ya mtu, maisha yake hayawezi kuwa yale yale, lazima yabadilike. Lazima yabadilike. So unajuaje kama Yesu yuko ndani yako? Yaangalie maisha yako nyuma, angalia maisha yako baada. Kabla Yesu nilikuwaje? Mimi Dennis kwa mfano, kabla ya Yesu labda nilikuwa mtu wa totos. Dada mrembo akatishi mbele yangu, ni kabla ya Yesu. Leo Yesu ameingia, nikimwona dada mrembo, ile akili ya kumfuata kumtongoza hainijii tena. Naanza kuwaza kumhubiria Injili. Hivi nafanana na yule kweli? Zamani kiu ya pombe hainitoki. Nikiwa na stress nawaza pombe, hiyo ni zamani. Nikiwa na hela nawaza starehe, hiyo ni zamani. Leo hii fedha yangu nawaza kuwekeza kwenye ufalme wa Mungu, nawaza kujenga nyumba, nawaza kusaidia watu, nawaza kufanya maendeleo. Hivi mimi ni sawa na yule kweli? Hapana. Zamani ukinikwaza ni matusi, maneno, vurugu kabla. Leo nimeokoka ndani yangu, nikikwazwa ikinifika hapa natamani kuongea, kuna kitu kinaniambia no, uwe na kiasi. Kiasi ni sehemu ya tunda la Roho. Ghafla najikuta najizuia, mimi ni sawa na yule kweli? So Yesu akiingia ndani ya mtu, maisha yake yanabadilika, anakuwa na mtazamo mpya, tabia mpya, mwenendo mpya. So unajuaje kama Yesu yuko ndani yako? Lazima uangalie kwanza tabia zako za mwanzo. Jiangalie mwanzo na leo, uko sawa? Jicheki tu mwenyewe. Mimi wa miaka miwili nyuma na leo, hivi niko sawa kweli? Hii ni wewe. Hii hauhitaji mtu mwingine. Hii ni wewe. Kuna watu leo wanasema wameokoka, lakini wana maboyfriend na magirlfriends na wanakutana, wana sexy, wanakutana kimwili na wanasema wameokoka. Brother, hao hawajaokoka, hao ni waongo tu. Ukiokoka hiyo kiu inaondolewa. Unakuwa na muda wa kusubiri, na unajua nasubiri kwa sababu sitaki kuchafua hekalu la Roho Mtakatifu. Lakini tunao waimbaji, tunao mabinti wazuri kanisani na vijana wameokoka, wanaimba vizuri, baadaye wanakutana chobingo. Sema chobingo. Wanakutana chobingo, wanafanya matukio yao huko, alafu akikutana huko, oh Bwana umetamalaki, hakuna aliye kama wewe, Bwana. Na sisi kwa sababu tuko hapo hatuna roho ya kutambua kama hawa ni wazinzi, tuna na waasherati, nasi tunaitikia oh Bwana unamkuta nabii naye yuko ana celebrate hapo. Jana walikuwa guest sasa, lakini nani ajuae? Mchungaji haoni rohoni, vijana wachafu, lakini kwa sababu pambio inapigwa kwa sauti za kuvutia, wote tuko Bwana umetamalaki, oh, hakuna aliye kama wewe. Anayeimbisha na mwimbaji mwenzake hawaongei, wamenuniana. Kisa kuna msista mgeni, jamaa kamwahi kabla ya huyu, kwa huyu amemnunia huyu, kwa nini umemwahi msista mgeni wakati nakwambia wa kwangu? Yesu ameingia ndani yao? No. Yesu akiingia ndani ya mtu anaondoa shauku zote za tabia za mwilini, anaweka shauku zote za mtu wa rohoni. Umeelewa kweli? Umeelewa kweli? Brother, umeelewa kweli? Yesu hawezi kuingia ndani yako akakufanya akakuacha ukabaki na tabia zako. No, akiingia anaondoa. Ukifanya kazi ukiwa peke yako, ukisikia kuchoka hivi, unaenda kwa Mangi, Mangi, nipe sports hapo. Si ndio? Nipe sports. Inaitwa sports eh? Unapewa sports nini mtu mzima mbele ya jua kali? Huna hata aibu, jua kali. Wa umeweka namna hii. Hivi ni mapepo eh? Unasikilizia nini? Kwani ukifanya tu hainogi mpaka hiyo unatafuta nini? Hii nini? Hii unatafuta nini mzee? Hii ya kufanya hii nini? Ni steam eh? Steam unatafuta, si ndio? Steam inatafutwa hapo. Haogopi mchana kweupe na anaona tu ni sawa. Amewasha sigara yake namna hii. Mwingine anaweka huku mnaongea. Yaani unakwambia Alafu kuna wengine sana anakufanyia kufuru, inatokea huko sasa pwani. Mwanadamu anafuka. Alafu alichonunua kimeandikwa onyo, uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako, lakini hajali. Kwa nini? Light haijaingia, Kristo hajaingia ndani yake. Huyu jamaa ambaye alikuwa anafanya hivi mbele za watu, Eti leo ameokoka, Kristo ameingia ndani yake, unampelekea sigara sirini, anaikataa, anakuambia no, haiwezi kuingia ndani yangu. Alikuwa kuna wale masisters wanapanda juu ya meza, anacheza juu ya meza, amepanda huko samaki samaki katika kabisa kama hana mifupa, Yesu akiingia ndani yake, mwambie dada, tuende samaki samaki kudanga, anakuambia no, mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hajafungwa kamba. Huyu mtu hajafungwa kamba. Huyu mtu kuna kitu kimeingia huko ndani, kimebadilisha mambo huko ndani, ya kale yamepita, amekuwa kiumbe kipya, tabia za zamani zimeondoka. So kama kuna mtu anasema ameokoka, lakini kuna namna uzinzi unamvuta, uongo unamvuta, tabia za mwili zinamvuta, hii sikudanganye, si tu mchanga. Yesu hajakamilika ndani. Yesu akiingia ndani anaondoa hizo kiu. Yesu anaondoa kiu. Mimi leo hii hata unifungie na crate 100 za bia na usinipe chakula wiki, utazikuta hapo hapo, sitafungua hata moja. Hata uniweke katika mazingira magumu kiasi gani, alafu niambie mtumishi, hamna anayekuona hapa, hebu jaribu ufanye kitendo hapa, alafu mbona safi tu. Kabla mtu hajaniona huku ndani, kuna kitu kinaniambia this is not your life, haya sio maisha yako. Nini kinanifanya inakuwa hivyo? Sema Kristo ndani ya mtu. So kama wewe hakuna kitu ambacho unasema hivi, hiki sifanyi, sio kwa sababu ya malezi ya mama au malezi ya baba, hiki sifanyi kwa sababu Yesu wangu hataki. Kama bado hujafikia hiyo level, wewe huna Yesu. Wewe huna Yesu.